Naomba ile furaha yetu tuwafahamishe namna gani sisi tumefurahi. Tumefurahi safari hii kwamba sisi tumepokea msaada kutoka nje ya nchi, lakini tumefurahishwa na kupokea msaada na wafadhili wa ndani ya nchi. Subhanallah, wako rafiki zangu ambao wameniona katika mitandao kugawagawa vitu, wakasema hapana, na sisi tushiriki, tutie mkono wetu. Alhamdulillah, nitakuonyesheni vitu vya nje ya nchi na nitakuonyesheni vitu ambavyo tumepata ndani ya nchi. Tukianza na bodaboda hizi ambazo zinakwenda kwa biashara ya usafiri, hizi ni nje ya nchi, pamoja na hizi friji hapa, kama unaangalia friji pamoja na hii stabilizer yake na hizi soda na juisi, zote hizi nje ya nchi wametugaia hawa Abdullah Aid. Ukihesabu hizi friji zote ziko 13, 13, lakini kuna belo za mitumba hapa kama unavyoona hapa, kuna belo hapa moja, mbili ile pale, tatu ile pale, nne ile pale, tano hii hapa. Zote hizi ni nje ya nchi. Lakini sasa ndani ya nchi msaada tuliokuwa tumepata ni mradi au biashara au sijui hiyo nini, nasema mradi hii wa kutengeneza kalenda hii. Huyu jamaa mbunifu anaweza kutengeneza kalenda 5 kwa siku, na hii yote hii wala ina gharama sana, milioni 1 tu, milioni 1 tu, lakini anakwenda kuuza zaidi ya milioni 2.5 hizi kalenda 80 kwa bei ya milioni 1 tumenunua matirio yake. Lakini vile vile ukiangalia hapa kuna mtumba, dada zetu hawa wanakwenda kuuza. Hii ni viatu vya mtumba vya watoto pamoja na nguo za watoto hizi za kutoka ndani ya nchi, wafadhili wetu wa ndani ya nchi. Lakini tukija hapa kuna vyakula hivi, duka la vyakula hivi vinaenda Katavi. Huyu ndugu yangu anakwenda kufanya biashara Katavi, hii ni ndani ya nchi. Allah Subhanahu wa ta'ala ajaze kheri. Lakini kuna mashine hii ya popcorn vile vile ndani ya nchi. Vitu vyote vilivyokuwa hapa, mashine hii hapa hii cherehani hapa hii moja, mbili, tatu, zote hizi ni ndani ya nchi mashallah. Hawa wanakwenda kufanya kazi ya kisasa kwa sababu hii cherehani ya zigzaga, sio cherehani ya kawaida. Lakini ukija hapa kuna hii mashine nzuri sana maridadi, mashine ya kisasa ya kuchoma mikate. Hii ni wafadhili wa ndani ya nchi. Lakini vile vile na mixer yake hii hapa hii. Huyu bwana alikuwa anauza mikate, anakanda unga kwa mikono yake. Lakini sasa inshallah sasa hivi atakuwa hakandi kwa mikono, bali mashine itakuwa inafanya kazi na itachomwa na mashine badala ya kutumia jiko la tofali za udongo. Sasa ndugu zangu, sisi tumetengeneza familia ya wanaumata, na familia hii itakuwa inasaidiana, watakuwa nasaidiana. Tukipata wafadhili tunaingiza katika mfuko wa familia, lakini mwanafamilia yote akipata shida yote tunaweza kumsaidia, kumnyanyua kibiashara, lakini vile vile akipatwa na shida ya kufiwa au maradhi makubwa ambayo anashindwa yeye kujitibu, basi mfuko wa wanafamilia utaweza kuwasaidia. Na mfuko huo wa wanafamilia utakuwa vile vile na michango ya ndani kutoka katika familia. Hawa wanakwenda kufanya biashara nao vile vile watachangia katika mfuko huo. Subhanallah, akitoa moja yeye itakuwa mara 10, na sisi vile tukitoa mara 10, kila mmoja anapata moja ya 10. Unapata ujira mkubwa, lakini utakuwa unasaidia familia ya Umata. Na familia ya Umata sio kwamba ni maimamu na walimu wa madrasa peke yake, hapana. Familia ya Umata ni kila mwenye uhitaji ambaye amejiunga na Umata ni familia ya Umata. Fomu zetu ziko wazi, tunazipeleka kila mahala. Tutakuwa na kurugenzi ya wajane, kurugenzi ya yatima, kurugenzi ya walemavu, lakini vile vile na kurugenzi ya watu maalum, watu ambao wanauza mwili yao, lakini watu wengine ambao wanatumia madawa ya kulevya. Hawa wale wanauza miili yao, mkurugenzi wao anakuwa mwanamke, mwalimu wa madrasa ambaye anaweza kuzungumza nao, kuwafanyia dawa ili waache hiyo biashara wanayofanya. Lakini vile vile kama amekwama mpaka inamfikia afanye kitendo hicho, basi sisi Umata inshallah tutamsaidia biashara ndogo ndogo ili aache kufanya jambo hilo. Lakini vile vile wale ambao wanatumia madawa ya kulevya, tunataka sisi tufanye juhudi ya kuwapeleka katika vituo maalum ambao wanakwenda kuwafanyisha matibabu ya kuacha yale madawa kulevya. Vile vile kuna watu wengine ambao wana sifa nyingine mbaya zaidi ya kuwa wanaume wamejibadilisha kwa wanawake, nao vile vile kuna utaratibu wa kuwafanyia dawa, kuwalingania waache hiyo shughuli, lakini vile vile baada ya hapo kuna matibabu yao ambayo inaongeza hormones za kiume na kuondoa hormones za kike. Mashallah, hii yote inawezekana tukiwa pamoja, tutaweza. Kama tulivyosema na tunaendelea kusema, wote hatuwezi kuwasaidia, lakini wote kwa pamoja tunaweza kumsaidia mtu. Alhamdulillah, kwa michango yenu, kwa donation zenu za ndani na nje ya nchi tumeweza sasa kuwasaidia wote hawa, na inshallah mbeleni tutaendelea kuwasaidia. Hii ni katika mwendelezo wa UMATA. Karibu sana UMATA, ujiunge na UMATA, ufanye kazi na UMATA. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.